Mchungaji, ni mtu wa michezo pia, mdau karibu kabisa wa michezo, umekuwa kila siku ukiangalia michezo hapa na pale. Watu wanataka kufahamu Pastor Mashimo ni mtu wa timu gani, shabiki wa timu gani hasa?
Mimi ni shabiki wa Yanga kindakindaki. Mimi ni shabiki wa Yanga toka mwaka 1989.
Kitambo.
Mimi ni shabiki wa Yanga. Sasa mtu anayesema sio shabiki wa Yanga ana matatizo. Labda akili yake na virus. Labda imeingia virus, imeingia mdudu.
Sasa watu wanaweza kujiuliza kama wewe ni shabiki wa Yanga, mbona muda mwingine unakuwa unaisemea tofauti kama ile uliwahi kusema kwamba atafungwa na Rivers United wewe kama shabiki, wakati wanaamini siku zote shabiki anaiombea mema, anatakia mema kila heri timu yake.
Umeelewa? Narudia tena, ninaposimama kwenye madhabahu ni kazi ya madhabahu. Maana hata kama Mungu akinipa unabii juu ya familia yangu, juu ya wazazi wangu nitausema. Umepata vizuri? Mimi sio mfia Yanga. Mimi ni mtumishi wa Mungu. Mungu ameniita. Kwa Mungu akinipa ujumbe kwa habari ya Yanga inashinda na kwa mimi inashinda. Inafungwa inafungwa. Nikiwapa maelekezo ya kiatii inafanikiwa. Sasa Yanga wamekataa maelekezo ya Mungu. Wamekataa maelekezo ya Mungu, na ndio maana kabla mechi haijaanza ligi hii, nyinyi waandishi wa habari nimefanya press na nyinyi. Na si mnakumbuka? Tulifanya pamoja. Na nikawaambia Simba inaenda kuchukua kombe, inaenda kuchukua ngao ya jamii Tanga. Niliwaambia nachukua. Hiyo ndio kielelezo cha Simba kuchukua ubingwa ligi hii 2023-24, na makombe itachukua. Na niliwaambia hivyo. Sababu kubwa kwa hivyo ni kwa sababu gani? Yanga walikengeuka agizo, hawakutii neno la nabii. Kwenye ile sadaka Marumo. Watu wacheza Marumo, niliwaambia Yanga vizuri kabisa. Umeelewa? Kwenye ile hela ambayo mama anatoa, Mama Samia anatoa kama zawadi kwao, 10% ni ya kwangu. Kwenye milioni 10 yangu milioni 1, milioni 20 yangu milioni 2. Na nikawapa ushindi wa hapa. Niliwapa ushindi wa Dar es Salaam magoli 2. Niliwaambia before wakashinda 2. Ile sadaka ikatolewa na shabiki mwingine kabisa. Ikaishia hapo. Wakaenda South Africa, kama mtashinda goli 2 vile vile South Africa. Lakini ile sadaka Mungu akaniambia niwaambie watu viongozi, si washabiki. Na leo nasema tena, sitaki kupokea sadaka kutoka kwa shabiki wa Yanga. Nataka viongozi.
Wasipokuletea, kwa hiyo ina maana ligi yao ndo kina.
Imekula kwao. Nasema hivi, kwenye ligi hii Yanga watakuwa washindi watatu. Na nilisema tokea mwanzo, kabla ligi haijaanza niliwaambia kwamba Yanga atakuwa ni mshindi wa tatu. Kauli yangu haipingwi wala hairogwi.
Na kwenye michuano ya kimataifa hiyo.
Nasema hivi, baada ya wiki moja nitarudi kwao sasa. Kama hawajatekeleza swala hili kwenye michuano ya kimataifa watashia makundi.
Semaji lingine anasema kama vile unakuwa unataka maokoto kwa lazima hivi.
Kama ni lazima siwaache, kwani lazima? Mimi hela ninayo. Mimi ni mwana, mimi ni mtoto wa nabii mkuu. Mimi ni mtoto wa nabii mkuu, sina njaa, sina dhiki. Nimepata vizuri. Wengine nalia habari ya mafuta yamepanda bei, mimi naweka najaza gari full tank. Yamkini hata viongozi wa Yanga hawaweki full tank magari yao. Mimi naweka full tank. Wanalia mafuta yamepanda bei Misri. Wanalia mchele umepanda bei Misri. Mimi ni mtoto wa nabii mkuu.
Kwa hiyo mchungaji, hapo kwenye kosa la Yanga wao ni kutokuletea tu ile 10%, kingine kote wako vizuri.
Ni ile tu wakishaleta ile. Ndio maana walivyoenda kwenye ile ligi nyingine, walivyoenda kucheza ile, unajua, hebu fikiria. Kwenye ile ushindi ile, ndio maana mwisho akamwambiaje ile kombe la Afrika. Ile walichukua kombe la Afrika wampe milioni 20. Na maana angetii wangepata kule bilioni 7 na pointi ngapi sijui. Mmepata vizuri. Kwa sababu ya kudharau nilisema na siku niliwanawa, si ndio? Nilifanya nyinyi nikasema wasipate tu sadaka na wanawa, na niliwanawa mbele yenu waandishi wa habari, na kwenye mtandao ipo, niliwanawa Yanga. Watu walifurukuta, walikohoa. Kama wana waganga wao waliweza? Hapana, mimi ni mtu wa Mungu. I'm a prophet.
Mchungaji, wewe ni mtu wa Yanga, umesema shabiki wa Yanga. Hauwezi ukawasaidia Yanga pengine wakaweza kuwafunga Ihefu kwa sababu imekuwa kama timu ambayo inawasumbua?
So tu simu yefu watapigwa mpaka na Dodoma.
Dodoma Jiji.
Watapigwa. Na kwambia kwa ligi hii Yanga ile milioni 2 ya Marumo hajatoa mpaka leo. Leo tarehe ngapi?
Leo tarehe 8, tarehe 9.
Leo tarehe 9 mwezi wa 10 2023 hajaleta ile sadaka ile. Yanga ni washindi wa tatu kwenye ligi zote hapa Tanzania.
Kama kesho akiileta mambo yanabadilika.
Wakileta watatisha.
Mchungaji wewe.
Wameleta hii watatisha.
Lakini kwa wao wanavyosema wana kina Maxi Mpia Nzengeli na wachezaji wengine. Sasa inakuwaje kusema kwamba mpaka walete ile hela wakati
Hata mara kwanza niliwaambia hivi, Wakati wanafanya usajili wao, dirisha kubwa na dogo, nilisema mbele yenu siku ile ile, hata mlete Lambo, Arnold Schwarzenegger, Bruce Lee mfufue, Jet Li, wawe ni wachezaji wa nini? Wa Yanga. Wamlete na nani? Wamlete na Messi, Ronaldo na nani? Neno la nabii ni sheria.
Haya, kwenye hatua ya makundi klabu bingwa na kwenyewe bado mambo yatakuwa ni hivyo hivyo kama asipotekeleza.
Nasema hivi, wakienda sadaka hii watanyoka.
Kwa Simba Sport Club unaionaje msimu huu Simba kwenye michuano ya kimataifa na ya ndani pia?
Nasema hivi, Simba anachukua makombe na Simba ataongoza mchezo wa kimataifa.
Lakini sio kwa Yanga.
Yanga bado sana. Yanga ni yatima, wamemwacha Mungu ndiye mtu.